Sheikh Kasim, dakika zako 20.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na kutaka ziada ya rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma Habibul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ama kweli ni neema katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kufika siku hii ya leo na kujadili mambo yake au maneno ambayo yako katika vitabu vyake. Ni neema kubwa sana. Cha muhimu ni watu kuzingatia na kusikiza kwa umakini. Sisi ni wanadamu ambao tumeyakuta maandiko haya, kazi yetu ni kusoma tu, hatujaandika sisi wala hatuongezi na wala kupunguza. Tutasoma yalivyoandikwa, wewe ukiwa makini ukae na kusikiliza. Kama vile Qur'ani inavyotuelekeza na kutuelezea ndivyo tutakavyoelezea. Qur'ani sura ya 3 anza aya yake ni ya 59.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Suratul Imran aya yake ni 59 inasema hivi.
Ehe.
Inasema mwalimu wangu.
Naam.
Aya 59, bila shaka
Bila ya wasiwasi wowote.
hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Naam. Alifanya nini?
Alimuumba kwa udongo, akamwambia kuwa, basi akawa.
Kisha naye Hii ndio itikadi ya Kiislamu. Na sisi hapa hivi tukizungumza katika mada hii ya kwamba tunakuzungumzia uungu wa Yesu, Waislamu tunasimama kuzungumza kama kwamba huyu nabii wetu anaekelewa mambo ambayo kwamba hana. Kwa hivyo kwetu ni nabii na kwa maandiko ni nabii, lakini watu ambao kwamba wanamchukua nabii huyu wa Mwenyezi Mungu akampa cheo zaidi ya ile ambayo kwamba amepewa. Mwenyezi Mungu anatuelezea inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hali ya Isa au Bwana Yesu ni sawasawa na hali ya Adam. Hawa wa Mwenyezi Mungu aliwaumba kwa neno tu, aliambia kuwa na akawa. Huyu aliambiwa kuwa ndani ya tumbo ya Mariamu bila ya baba akawa. Yule mchanga ilikunjwa kando kando pamoja na kufinywa finywa, kaambiwa kuwa mtu akawa mtu. Basi Mwenyezi Mungu anatupatia hali hizo kutuonyesha kwamba namna yeye anao uwezo wa kuumba viumbe vyake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pia katika Qur'ani akathibitisha uungu wake na njia ya uumbaji. Imetueleza ndani ya Qur'an kuwa hakuna watu ambao kwamba wanatafuta kuabudu isipokuwa wameumbwa, lakini wale ambao kwamba wanakataa kuabudu wanaulizwa swali, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, je, wameumbwa kutokana na kisichokuwa chochote au wao ndio wamejiumba? Kwa hivyo ukitaka kuabudu unamwabudu muumba peke yake, na yule ambaye haumbi au aliyeumbwa hawezi kuabudiwa kwa sababu ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani inatueleza vipi? Qur'ani sura ya 39 aya 62, tuone muumbaji ni nani na anayefaa kuabudiwa, alafu pia uone kiumbe aliyeumbwa ambaye anafaa kuabudu ni nani. Shuka na aya yake 39:62.
Ngapi ngapi? Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Mwenyezi Mungu
Wallahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu Allah
ndiye muumba kila kitu.
Yeye ni muumba wa kila kitu. Kwa hivyo hachagui kwamba kitu fulani imeumbwa na yeye, ingine haijaumbwa. Wewe ukiona kitu yote ambayo kwamba inakaa kiumbe kwenye dunia ujue imeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka yule ambaye kwamba wewe unamuita Mungu ama Isa bin Maryam aliumbwa na Allah kwa sababu yeye ameumba kila kitu, alimuumba ndani ya tumbo ya Maryam. Anasema nini ndani ya Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 17.
5:17 Al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema hivi.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Inasema kwa
Kidogo. Muda.
Inasema kwa yakini wamekwisha kufuru
Kwa yakini wamekwisha kufuru nani?
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi bin Maryam.
Ehe.
Inaendelea kusema, je, ni nani?
Je? Naam. Mwenyezi Mungu anauliza sasa, kwa sababu yeye ndio Jalla aliyemuumba Masihi bin Maryam. Anauliza wanadamu wale ambao wanafikiria wanamwabudu Isa kana kwamba yeye ndio Mungu au Yesu. Mwenyezi Mungu anauliza nini?
Ni nani atakayemiliki
Ni nani atakayemiliki
au kuzuilia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu
ikiwa kama Mwenyezi Mungu akitaka nini?
akitaka kumwangamiza Masihi mtoto wa Mariamu na mama yake na vyote vilivyomo katika ardhi na mbingu?
Na nani? Allah anauliza, nikitaka kumwangamiza Isa bin Maryam na mama yake, nani atakayenizuia?
Hakuna.
Mnamwabudu? Hakuna yoyote, kwa sababu yeye ndiye amemuumba, ikiwa hakiko chochote, yani ikiwa yeye hayupo, haikuwepo, amemwanzisha akiwa yeye alikuwa yupo wala hatajui. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa yenye kutajwa. Sasa sifa ya Mwenyezi Mungu kwanza ni uumbaji, na haumbi kwa idhini yeyote, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa uumbaji na ameumba kila kitu. 3:49, najua watakuja hapo, acha nifike mapema, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpatia nabii wake baadhi ya muujiza ya kuonyesha kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu, wala si yeye ni Mungu wala mwana wa Mungu.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
3:49, na atamfanya mtume kwa Banu Israil
Naam. Huyu ni Yesu mwana wa Mariamu. Allah anasema atamfanya awe mtume kwa wana wa Israeli, kuambia nimefanya nini?
kuambia ya kwamba nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege kwa idhini, kwa idhini, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba kama mara mara anakuwa nini? Ya nani? Ya. Kwa hivyo inayotumika hapo ni idhini na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake akiachwa bila msaada ya Mwenyezi Mungu hawezi akafanya hayo. Ndiyo maana imetajwa kwa Qur'ani, kitabu ambayo kwamba Waislamu wanaamini hata kama Bwana Yesu amefanya hayo ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Laiti ingetajwa katika vitabu vingine, sijui kama tungekuwa na amani duniani, sababu ni Qur'ani imemtaja hivyo na ikasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vingi sana, sababu itakuja mtu aulize ameumba nini? Hata ile ambayo kwamba ameumba Isa bin Maryam ni miongoni mwa viumbe alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani sura 24 aya yake 45.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Sura ya 24
Aya yake 45.
aya 45, nimefika kwa wepesi Suratul Nur.
Naam.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na Mwenyezi Mungu
Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala,
amemuumba kila mnyama kwa maji.
kila mnyama ambaye kwamba anaishi, every living creature, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amemuumba kwa maji. Wako?
Inaendelea kusema maji ndiyo
Naam. Songa hivi kidogo, ehe. Songa hivi ya nini Hassan? Sawa, soma.
sawa sawa sawa. Inasema maji ndiyo asili ya viumbe vyote, wengine katika wao
Shuka. Wengine katika viumbe ambao Allah ameumba, kama unataka kujua ni wapi?
huenda kwa matumbo
Ukiona kiumbe anatembea kwa tumbo yake kama vile nyoka, ujue ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende.
na wengine kwa miguu miwili,
Ukiona kiumbe anatembea na miguu mbili kama wewe hivyo na anasimama, ujue ameumbwa na Allah. Endelea.
na wengine wao huenda kwa mine.
Nini? Safi.
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu Allah yeye huumba atakavyo.
huumba atakavyo.
Kwa hivyo hakuna ambayo kwamba anamwekea, yeye huumba atakavyo. Lakini 91:1 nifike hapo kwa sababu itasemekana yeye aliyeumba, kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu anakusudia mwingine. Yeye anajikusudia mwenyewe. Qur'ani sura 91 aya yake ni ya kwanza, ni yeye mwenyewe anajikusudia, na 92.
91 Qur'ani.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Suratul Layl.
Ndio nafika hapo, imeshikana shikana hapa.
Naam. Yeye ambao kwamba anatumia Mwenyezi Mungu, yeye ameumba mbingu, yeye ameumba hivi, yote ndio naitaka sasa, alafu nije kwa kuwapa, kwa sababu hizi chaka nataka nizitie moto.
Watu wakija wakose pa kujificha. Sura ya 91.
Nimefika, inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu.
Asante.
Inaendelea kusema na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike, na kwa
Naam. Safi. Na kwa aliyeumba kiume na kike.
kuwa amali zenu ni mbali mbali, na jaza yenu itakuwa mbali mbali.
Naam, ya kwanza hiyo. Twende Suratu Shamsi pia 93.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Je, hatukukupanulia kifua chako?
Je, Suratu Shamsi
89.
92. Wa Shamsi. Baada hapo tu wa Leila iko mbali.
89.
Naam.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Na hapa kwa jua na kwa mwangaza wake, na kwa mwezi unapoliandama, na kwa mchana unapolidhihirisha, na kwa usiku unapolifunika, na mbingu aliyezijenga, ardhi aliyezitandaza, na kwa nafsi roho aliyezitengeneza.
Safi. Asante. Naam. Wewe una
Kisha akaifahamisha uovu wake na wema wake.
Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anajizungumzia, lakini kwa dhamira ya yeye na aliye. Akisema aliye au yeye, hizi anajizungumzia yeye mwenyewe.
Inasema maelezo ya 11.
Naam.
Thamudi ya aya hizi na utangulizi wake katika neno yeye kwa kumkusudia Mwenyezi Mungu
Naam. Kwa kumkusudia yeye Allah
kunikuonyesha iza yake
ni kuonyesha izza yake, si kwamba anakusudia kuna mwingine.
na utukufu wake. Haimaanishi kwamba anamwashiria Mungu mwingine muumbaji zaidi yake yeye, bali ni yeye mwenyewe.
Bas, sasa hapo hivi ni yeye mwenyewe. Na hii mifano imetumika pia katika Biblia.
Na
Samahani kidogo mwalimu wangu, 42:5 Isaya. Kwa sababu hawasomi maandiko, shida ni kusoma Qur'ani kwa nia ya kuipinga. Na Allah alishatueleza kwa kuambia ya ahla alkitab lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Wanaambiwa, enyi watu wa kitabu, mbona mnachanganya ukweli na uongo na mnaficha ukweli aliyakuwa mnajua? Huwa waendi huku, lakini tunaenda shuka sasa.
tatizo hawasikilizi hizi maandiko, watakuja kuendeleza na mada yao ingine tofauti.
Nataka mwenye atakakuja apite huku huku tu, asije akapita kando akaenda upande mwingine. Twende vitu
Subutu. Ngapi? 40 ngapi?
42:3, 42:5.
Inasema kitabu kisichokuwa na a'udhu billahi.
Alafu sasa kwanza nawapongeza kwa sababu kuna wengine pia wameanza kuona hii mada haifai kwamba Yesu si Mungu. Kuna wachungaji hawataki wakasema hii hapana, imani ya utatu ni upatovu. Lakini hao wengine waliobaki pia tutakusaidia. Karibu sana kwenye umoja, utauhid, aqida, monotheism. Twende.
Inasema Mungu Bwana anena,
Ati nini? Yeye alifanya nini?
yeye aliyeziumba mbingu na ardhi na kuzitandaza, aliyetandaza nchi na mazao yake,
Yeye
awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho watendao ndani yake.
nani? Bas, kwa hivyo yeye hapo ishaelezea kuwa Mwenyezi Mungu anaweza kujizungumzia na akataja yeye, tosha. Lakini kuna kitu moja, Mwenyezi Mungu ambao Waislamu tunamwabudu lazima awe na nguvu, ni muhimu sana. Qur'ani sura 58 aya yake ni 21. Alafu niende huko kwingine, kwa sababu ukimwabudu Mungu ambaye hana nguvu au nguvu zake inaisha akishikwa na kiumbe, ujue ni mushkila mkubwa sana. Alafu Waislamu tunaambiwa tumjui Yesu katika roho, nitaenda pia katika roho na katika mwili, yote mbili. He is not qualified to be God. Twende
Nuru pia. Inasema ngapi? 50 na ngapi?
Qur'ani 58:21, kataba Allahu 20:21, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz.
Naam. Inasema Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala
amekwisha andika ya kuwa
amekwisha andika ya kuwa bila ya wasiwasi,
bila shaka nitashinda mimi na mtume wangu.
naam, hakika Mwenyezi Mungu ambayo sisi Waislamu tunamwabudu ni mwenye nguvu na mwenye kushinda.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kushinda.
Wewe ukiabudu Mungu ambaye hana nguvu au mwenye kushindwa, itakuwa unaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Hata kama utakuwa umejigamba ukafikiria ndiyo njia sawa, haitakuwa ya sawa.
Anapitwa.
Sasa naenda katika masdar ya nguvu. Kitabu cha Biblia pia inakubaliana kuwa Mwenyezi Mungu nguvu zake hazifai kuisha kwa wakati wote. 68 aya yake ni ya 68:11 Zaburi.
Zaburi 68:11 inasema hivi.
62.
Nasoma moja kwa moja kama gazeti kwa sababu haina bismillah. 61:11.
62:11.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mara moja. Mara moja amenena Mungu. Mara mbili nimeyasikia haya.
Mara moja amenena Mungu katika Qur'ani kule alishanena, na hapa pia ananena. Alisikia ya kuwa nguvu zote zina Mungu peke yake.
Ya kuwa nguvu zote zina Mungu,
Yeye Allah ndiyo mwenye nguvu. Endelea.
Na fadhila ziko kwake peke yake Bwana.
Na fadhila ziko kwake peke yake. Sasa ukisikia Mwenyezi Mungu, wewe unajua tu nguvu zote ziko kwake. Na hiyo ndiyo imani ya Zaburi na ndiyo imani ya Qur'ani. Lakini ukiniambia Bwana Yesu ni Mungu, unafaa unithibitishie nguvu yake aliyokuwa nayo. Lakini mahal asaf, kuna siku aliguswa nguvu zikamwisha. Alafu utaniambia 8:49 kitabu ni cha Luka. Kwa sababu aliguswa na mtu wa jinsia ya kike hapo, utaniambia ni nguvu gani ziliisha ukija mwalimu. Twende.
Negative. Inasema 8:20 ngapi?
8:46 kitabu ni cha Luka.
Inasema hivi 46 kitabu ni cha Luka.
Naam.
Inasema Yesu
akafanya nini?
Akasema mtu alinigusa.
Akasema mtu Yesu anasema mtu alinigusa. Hajataja huyu mtu ni wa jinsia gani, lakini ukija kuchokora hapa nitarudi nikutajie ni wa jinsia gani. Alimgusa Yesu, nini ikafanyika?
Mtu alinigusa. Maana naona ya kuwa
Maana naona ya kuwa kuna mtu amenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimefanya nini?
Nguvu zimenitoka.
Nguvu zimemtoka. Sasa nguvu zikimwisha Mungu wako itakuwa vipi? Mushkil sana. Sasa Mwenyezi Mungu kuna kitu anafanyanga waja wake, nguvu zikiwaisha huwa wanawasaidia. 40:29 Isaya.
40:29 kitabu ni cha Isaya.
Twende vitu.
Inasema hivi 40:29.
Naam.
Niko 49. Haya 40:29 nimefika mara moja. Inasema hivi.
Iseme.
Huwapa nguvu.
Mwenyezi Mungu huwapa nguvu.
Huwapa nguvu. Wazimia.
Wewe soma heriti mara tena. Huwapa nguvu.
Huwapa nguvu. Wazimia.
Wewe ukiona mtu anazimia zimia, Allah anampa nguvu. Kwanza kwa sababu yeye ndio nguvu ziko kwake. Na nani mwingine?
Inaendelea kusema. Huongeza nguvu yeye.
Na yeye pia Mwenyezi Mungu huwaongeza nguvu, huwatia nguvu kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu, haishiwi na nguvu.
Yeye asiyekuwa.
Yeye asiyekuwa na nini?
Na uwezo.
Yeye asiyekuwa na uwezo anatiwa nguvu na Mwenyezi Mungu. Yesu vipi? Mwenyezi Mungu ulimsaidia ukampa nguvu ama ulimwacha taabani? 9:43 Luka.
9:43 Luka.
Kwa sababu ana nguvu zake lazima apewe na asaidiwe.
9:43 Luka inasema hivi. Yaani jana ulimaliza dini yake, leo unamaliza Mungu wake.
Kwisha.
Inna lillahi, ataenda wapi ndacha? 9:41.
Naam, 43 samani.
43 inasema hivi.
22:43 Luka.
22. 43 nimefika mara moja. Inasema.
Alafu niende kwa nuru.
43 malaika
Malaika ndio anatumwa kufanya nini?
kutoka mbinguni. Akamtokea. Akamtokea Yesu.
Akafanya nini?
Akamtia nguvu.
Akamtia nguvu kwa sababu yeye mwenyewe hana nguvu mpaka apewe, na alipewa, na ametumwa na Mwenyezi Mungu, alituma malaika akampa nguvu. Kwa hivyo ukitaka kuja kwa masdari ya kuwa, wacha kuchukua huko kwingine kwa branch, kuja huko wenyewe deportation wenyewe headquarter ya nguvu wenyewe. Na 5:14 kitabu cha Mathayo, kwa sababu Yesu ni nuru akiwa hapa duniani peke yake, kiondoka nuru yake imeisha. Twende vitu Na kuna watu wengine pia ni nuru, si Yesu peke yake.
5:14.
Nani mwingine?
Inasema 14:14.
5:14. Naam.
Nyinyi
Nyinyi wanafunzi wangu Ni nuru.
ni nuru ya ulimwengu.
Kwa hivyo ukiona mtu ni nuru ama amepewa sifa ya nuru, haimaanishi kuwa ni Mungu. Hapana. Yeye anafikisha ujumbe ambao kwamba iko na nuru ndani iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kingine Mwenyezi Mungu anayo katika sifa yake ni kujua kila kitu. Qur'ani 16:74 inasema inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Tunakubali sisi ni viumbe hatujui, na ndio maana kiumbe mwenzetu alikuwa hajui. 24:39 kitabu ni cha Mathayo.
24:39.
Wewe utamwabudu Mungu ajui kiama ni lini?
Hata Yesu ajui.
Mungu asipojua kiama si ni mushkila?
Maskini.
Sikia Yesu anasemaje?
24 ngapi?
24.
36.
36.
Naam.
Inasema Walakini
Soma. Walakini
ya siku ile,
habari ya siku ya kiyama na saa ya kiyama itakuwa lini?
na saa ile, Hakuna aijuae, Hata malaika waliye mbinguni Wana mimi Yesu maskini.
hata nani? na nani? Yesu pia alikuwa hana habari, wala mwana hana habari.
na wala mwana,
Asa Mungu hana habari ya kiyama jamani? Hii itakuwa mushkil. Kitabu ni cha Luka 2:40. Kwa nini Yesu haujui mambo ya kiyama? Twende vitu.
2:40.
Luka. Nimekumbuka andiko za Sheikh Ibrahim. Twende. Nimemaliza sasa, nimeanza kuzitoa mapema.
2:40 inasema hivi.
Iseme.
Inasema 40 nimefika, inasema yule mtoto.
Ati nani?
Yule mtoto.
Yule mtoto.
Yule mtoto.
Ndio maana hakuwa anajua kiyama ni lini. Alifanya nini?
Akakua.
Akakua.
Akaongezeka nguvu.
Akaongezeka nguvu.
Amejaa neema ya Mungu.
Amejaa neema ya nani?
Ya Mungu.
Na nini?
Juu yake.
Safi.
Basi wazee wake. Mungu ako na wazee wake.
Mungu ako na wazee wake walifanya nini? Kwanza
wazee wake. Wazee wake. Nimepoteza kidogo.
52 ama 51, andiko la mwisho hapo kwa 2.
Hapo 2:51. Basi wazee wake.
Yesu alikuwa na kazi moja hapa demo.
Kila mwaka.
Ya mwisho kabisa, aya ya mwisho kwa 2.
Inasema na Yesu.
Na Yesu
akazidi kuendelea katika hekima na kimo.
Yesu alikuwa anaendelea katika hekima na kimo akiwa hapa duniani, akawa mrefu kama mimi hivi.
Yaani kimo ni kwa mrefu kidogo.
Alikuwa na height. Hakuwa mfupi. Twende.
Akimpendeza Mungu.
Akimpendeza nani?
Mungu.
Sasa atakuwaje Mungu na yeye mwenyewe alikuwa anataka kumpendeza Mungu, yani alikuwa anafanya ibadat. Ndio maana tunauliza, aya ubada almasihi lana sualu nuridu jawabahu liman wa'ahu amata alilahu bisun'i qaumin amatuhu fama hadha alilahu in matuhu bisukhtin hal naru ridahu fabushrahum idhan ridahu. Je, mu ni Mungu aina gani ambaye anauliwa na wanadamu, wanamweka kwa msalaba, na ni Mungu ambaye anaabudiwa? Hakuwa na nguvu ya kujitetea, si yao peke yao, hao viumbe wote hawakuona kwamba Mungu wao anadhulumiwa, wakakataa, wakaacha kumtetea jamani, wakamwacha tu hivyo. Ndio maana tunasema hawezi kuwa Mungu wala ana sifa ya uungu, si katika mwili wala katika roho. Na sio mimi nimesoma maandiko. Asante sana mwenyekiti.
Haya, hiyo Biblia ya Kizungu irudi hapa sasa.
Haya, shukran, asante sana mwalimu wa Kiislamu. Sasa tunaenda upande wa Kristo, dakika ni 20.
Mwambie Sheikh arudishe hiyo Biblia wanahitaji hapa.
Haya, Biblia tafadhali, hiyo Biblia inatakana pale. Naomba mwalimu wa Kikristo abaki vile mwalimu wa Kiislamu amebaki kwa laini yake. Vile mada amesimamisha akaongea direct bila kupoteza sekunde moja. Mwalimu wa Kikristo, uwanja ni wako. Ukitoka out of topic, mic inazimwa. Aya, karibu. Pande zote mbili, si peke yako.
Kwanza kabla hujaenda, ninashukuru kwa sababu ya utaratibu wa leo. Napenda hivyo. Sasa itaeleweka vizuri. Sasa ile kitu nataka nikuombe ni hii. Wakati mtu anaposoma andiko asiongeze maneno ambayo hakuna. Kwa mfano, Yariti amesoma andiko pale 24:36 ambaye anasema sijui hata malaika wala mwana hajui, akasema wala mimi maskini Yesu. Hiyo maneno hakukua. Sawa, kwa hivyo ninaomba wewe kama mwenyekiti simamia hiyo.
Sawa.
Mtu akiambiwa na mwalimu hapa soma, anasoma kile kimeandikwa bila kuongeza maneno.
Sawa, Asante.
Kwa hivyo simamia hiyo. Asante. Mimi napenda mjadala wa aina hiyo. Sasa itakuwa mzuri. Sasa ninaanza muda. Kwanza kitu ya kwanza, mwalimu wangu ningetaka unisaidie 18:17 kitabu cha Methali.
Ajitetee kwanza.
Anayejitetea kwanza anaonekana kuwa ana haki, na kufanyaje?
huonekana kuwa na haki, lakini jirani yake huja Na kumchunguza.
Kwa hivyo kitu ya kwanza nimekuja hapa niweze kuangalia mwalimu wa Kiislamu aliyesimamishwa ili aweze kuonyesha ya kwamba Yesu si Mungu. Nionyeshe ya kwamba kwanza elimu ya kumjua Yesu katika uungu wake hana. Kwa sababu gani? Msomaji, nisaidie Wakolosai 2 mstari wake ni wa pili.
Ndio. 2:2.
2:2 Wakolosai.
Inasema hivi:
Hakuna Muislamu anajua uungu wa Yesu, hayupo. Kwa maana Waislamu anamjua Yesu alipozaliwa na Mariam.
Wanasema Yesu ana miaka 33. Sasa Yesu ambaye ana miaka 33, mnawezaje kueleza uungu wake? Hamna uwezo wala elimu hiyo hamna. Soma tusikie.
Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ili wafarijiwe mioyo yao, tupe habari. Ndio. Yani kwa hivyo hapa kuna siri ya Mungu ambaye kuna watu ambao wamefunuliwa na kuna wengine ambao hawajafunuliwa. Na naomba hapa nyuma mnyamaze, msipige kelele. Tulieni. Tafadhali mwenyekiti, tuliza hapo nyuma. Sasa tafadhali, ama mbadilishe basi, mkae kando ndio mtu akae aweze kuongea, msiongee hapo. Sasa hivi mimi sina shida, hata sikujua ni nani anaongea. Mimi nimesema tu ya kwamba tulia.
Walimu wapite hivi. Walimu waende side ya waumini.
Namna hiyo. Ninaweza nikaendelea? Kwanza, kitu ya kwanza, hoja ambaye nimeijenga pale katika Wakolosai 2 mstari wa 2 ya kwamba Yesu ni siri ya Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna watu hawamjui na kuna watu wanamjua. Msomaji, nisaidie 2:10 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Alafu nianze hoja zake. Hoja zake kwanza ni nyepesi. Hakuna hoja ambaye nimeona. Mimi nimemuona akiongelea Allah wakati topic yetu tunaongelea Yesu. Hatukuwa tunaongelea Allah wa Qur'ani, tulikuwa tunaongelea Yesu. Sasa wewe umetoa maandiko ya Allah, Allah, Allah. Nani alikuwa ameweka mada ya Allah? Ukitaka mada ya Allah wa Qur'ani weka kesho, tutamjadili. Mada hapa Yesu ni Mungu au si Mungu? Our topic sio Allah. Soma tusikie.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Mungu ametufunulia sisi kwa nini?
kwa Roho,
Kwa hivyo Yesu ni siri, na wale ambao wamefunuliwa wanafunuliwa kwa nini?
kwa Roho
Kwa hivyo wale ambao hawana roho wa Mungu hawawezi kujua uungu wa nani?
wa Yesu.
Qur'ani 17:85 inasemaje?
Inasema, na anakuuliza habari ya Roho,
Wanapokuuliza habari ya roho, ndiyo
sema Roho ni jambo lilohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu
tupe habari. Nanyi hamkupewa katika elimu
ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na Roho,
na nini? Kwa hivyo Waislamu wana elimu kwanza kidogo, na elimu ambayo wako naye haihusiani na nini?
na Roho.
Na roho. Na tunapoongelea uungu wa Yesu hatuongelei mwili, tunaongelea uungu wake katika roho. Kwa hivyo kuna watu wengine walikuwa kama Waislamu ambao walikuwa zamani walikuwa wanamhesabia Yesu miaka 33 kama vile Waislamu wanahesabu leo. Yesu alipowajibu aliwajibuje? Msomaji nisaidie Yohana 8:56 inasemaje?
Ndio inasema, Ibrahimu baba yenu
Sasa hapa Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Tupe habari, wewe haujapata miaka 50.
nawe umemwona Abrahamu?
Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanajua Yesu hajafikisha miaka ngapi, na Waislamu leo wanasema Yesu hajafikisha miaka ngapi?
50, 50,
Kwa hivyo Wayahudi na Waislamu kuna tofauti?
hakuna.
Hakuna tofauti. Nyinyi na Wayahudi hakuna tofauti. Waislamu ni Wayahudi wa leo. Msomaji, maliza andiko sasa.
Inasema, nawe umemwona Ibrahimu?
Inasemaje? Ehe.
Yesu akawaambia,
Sasa hapa ndiyo jibu yangu iko. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kabla ya Ibrahimu kuwako mimi niko.
amina amina nawaambia, kabla ya Abrahamu kuwako mimi niko.
Yesu anasema kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko, lakini Yesu alikuweko. Sasa kama hawa wana elimu, watuambie Yesu kabla ya Ibrahimu alikuwa nani? Hiyo tutajua mna elimu. Lakini elimu ambayo mko nayo nyinyi ni wakati amezaliwa na Mariamu. Lakini elimu ya Yesu wakati alikuweko kabla ya Ibrahimu, hiyo elimu hamna. Utakuja hapa kutoa 91 Zaburi, wakati ambapo andiko linasema kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko, lakini Yesu alikuwa ako. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu, yeye ni mzee kuliko Ibrahimu, lakini kwa mujibu wa Waislamu Ibrahimu ni mzee kuliko nani?
Yesu.
Alafu nafikiri kuna elimu mko nayo kuhusu Yesu? Hamna. Kuna wengine walikuwa na shida kama hiyo. Msomaji, nisaidie Mathayo 22:40
Ndio 22 inasema hivi,
41. Mathayo, alafu niguze hoja zake alizoongelea katika mada. Zenye alitoka katika mada sifuati yeye. Nitafuata yeye katika mada. Ametoa Qur'ani 3:49. Hiyo ilikuwa katika mada kwa sababu ilimuongelea Yesu.
Akatoa Qur'ani 5:17. Hiyo iko katika mada, maana anaongelea Yesu. Hizo zingine zote zilikuwa missing, ilikuwa nje ya topic. Soma tusikie.
Inasema, na Mafarisayo walipokusanyika,
Inasemaje? Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisemaje?
Yesu aliuliza akisema, mnaonaje kuhusu Kristo?
Twende.
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi. Wakamwambia ni wa Daudi.
Wakamwambia ni nani? Wakamwambia ni mwana wa Daudi.
Akauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Ehe. Subiri. Yesu anaambiwa, anawauliza Mafarisayo, mnasemaje kwa habari ya ni mwana wa nani?
Kristo wa nani?
Wakasema ni mwana wa nani?
Wa Daudi,
Na hawa ukiwauliza watasema ni mwana wa Maria.
wa Mariamu.
Yesu akawaambia, inakuwaje katika roho Daudi anamuitaje?
Anamuita Bwana,
Kwa hivyo Daudi katika roho anamuita Yesu aje?
Bwana,
Lakini katika mwili anaitwaje?
mwana wa Daudi,
Kwa hivyo hawa Waislamu wanaogelea Yesu katika, hawamuogelei katika.
mwili, roho.
Kama nyinyi ni kweli mna elimu, ogeleeni Yesu kabla ya Ibrahimu, na sio kabla ya Ibrahimu peke yake. Nisaidie Yohana 17 mstari wa 5.
Inasema, na sasa Baba
Inasemaje? Yesu anasema kwanza, kitu ya kwanza, huyu Kasim ubarikiwe, maana Kasim tukiendelea hivi tunambatiza. Kitu ya kwanza ambaye tutafanya tubatize Kasim. Kasim amekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa andiko gani? Ametoa Mathayo 24:36 akasema, kwa habari ya siku ile hakuna ajuae hata malaika wala mwana ila Baba peke yake. Kwa hivyo kitu ya kwanza hapo kwa mwana amemweka Yesu. Kwa hivyo anakubali Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Kile anapokataa ni kwamba mwana wa Mungu si nani?
si Mungu,
Ni kama mtu kusema mwana wa ng'ombe si nini?
si ng'ombe.
Kuna elimu yako nayo huyo? Unakubali ni mwana wa Mungu, unakataa ni Mungu. Ni kusema mwana wa ng'ombe si ng'ombe. Una elimu gani? Msomaji, soma andiko.
Inasema,
Si unaona karibu wanapigana saa hii, maana elimu hawana. Kaeni mtulie niwafundishe. Soma hiyo.
ati ungesema hivyo. Inasema, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe.
Ndiyo. Na sasa Baba, sikiliza, Yesu anaongea na baba yake, anasema na sasa Baba. Msomaji, anaongea na baba ya, anasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe.
Ndiyo baba yake, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ulimwengu kuwako,
Ehe. Ya. Kumbe Yesu alikuwa na baba yake kabla nini?
ulimwengu kuwako.
Sasa kama hawa wana elimu, waje watuambie huyo baba wa Yesu ambaye Yesu alikuwa naye kabla ya dunia kuweko alikuwa na nani?
Nani?
Sasa Yesu amesema na baba ya.
Baba yake.
Sasa tunamuuliza Yesu, wewe Yesu, kwa sababu una baba yako, wewe ni Mungu sawa na baba yako, unaweza ukaitwa Mungu sawa na baba yako? Nisaidie Yohana 5:43.
Inasema 5:43, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu,
Inasemaje? Mimi. Kumbe Yesu amekuja kwa jina la nani?
baba yake,
Na huyo baba yake Yesu alikuwa naye kabla nini?
ulimwengu kuwako,
Na Yesu amekuja akitumia jina la nani?
la baba yake.
Sasa tunamuuliza Yesu, huyo baba yako anaitwa nani ambaye unatumia jina lake? Na kama mnapinga muje mniambie, huyo baba wa Yesu ambaye Yesu anatumia jina lake ni nani? Hiyo mtajibia kwa kaburi. Mimi nawaambia, mkiulizwa na mkala na mkiri, kwa maana hamtakubali kujibia hapa. Msomaji,
Ndio,
mimi ni Mkiri. Kwani unakuwa unafikiri mimi ni Mkamba? Mimi ni Mkikuyu. Ulikuwa unataka niongee Kikamba? Msomaji, si tumesikia ya kwamba Yesu amekuja kwa jina la baba yake?
ndio kabisa.
Nisaidie Yohana 8:40 na ngapi? 46.
Inasema 8:46.
Inasemaje? Ndiyo, soma 54.
Hiyo nzuri.
Ndiyo.
Yesu akajibu akaambia,
Sasa sikiliza hoja yangu. Yesu anasema alikuwa pamoja na baba yake kabla ulimwengu kuwako. Alafu anasema nimekuja kwa jina la huyo baba yangu. Sasa huyo baba wa Yesu ni nani ambaye Yesu anatumia jina lake? Soma tusikie.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Ehe. Mimi nikijitukuza mwenyewe.
utukufu wangu si kitu.
Tupe habari.
Anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Rudia. Maliza. Ni nani? Kwa hivyo Mungu wa Waislamu wanamuitaje?
Allah, Allah,
Wanamuitaje? Na Yesu ni mwana wa huyo Mungu na amekuja kwa jina la nani?
Mungu la huyo Mungu
Kwa hivyo Yesu akiitwa Allah ni jina la nani?
la baba yake,
Na Yesu ana haki ya kutumia jina la nani?
la baba yake wa Allah, wa Allah.
Kwa sababu yeye ni mwana wa nani? Na amekuja kwa jina la nani? Kwa hivyo Yesu ukimuita Allah ataitika?
Kabisa.
Hawa ndio wataki kuita Yesu Allah. Yesu ni Allah bana. Si ya kusema ya kwamba ni mwana. Mimi nimekuambia hivi, mwana amekuja na jina la baba yake.
Si mada tunaongelea Yesu Mungu. Si Yesu amesema baba yake ni Mungu? Na amesema anatumia jina la baba yake. Sasa unasema mada si mwana, unataka mwana aitwe maembe? Unataka mwana aitwe nani? Kaeni hapo niwaambie hii mada tunaipeleka hivyo hivyo. Mada si kusema ni mwana. Mwana ndiye anatumia jina la baba yake. Na mada ni Yesu ni Mungu, si ndio swali? Mada ni swali. Mada hiyo tunauliza msomaji.
Ndio.
Yesu amesema amekuja kwa jina la nani?
Baba yake.
Amekuja kwa jina la nani?
Baba yake.
Na Yesu mwenyewe amesema baba yake anaitwaje?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu amekuja kwa jina la nani?
Mungu.
Si ndio? Hata mimi hapa Isiolo nimekuja na jina la baba yangu. Baba yangu leo anaitwa Katiba. Hapa kukiitana Katiba, mtaitika?
Hapana.
Nani ataitika?
Wewe.
Mimi ndio nimebeba jina nani?
Na baba yako.
Yesu akiwa hapa akiitwa Mungu ataitika?
Kabisa.
Amebeba jina nani?
Baba yake.
Sasa mnasema asiitwe Mungu why? Kwa nini? Sasa ndio naona Mungu kwa sababu Yesu ni mwanawe. Msomaji, nisaidie Wakolosai 2 mstari wake ni wa 9.
Ndio.
Wewe unafikiri utazaa ate kuku itazaa kakuku ambaye hakana ukuku? Mna elimu gani? Ate wewe unauliza ati ng'ombe imezaa. Unauliza hiyo ng'ombe, huyo mtoto wake imezaa ni ng'ombe. Hiyo kuna swali iko hapo? Msomaji, soma maandiko.
Maana katika yeye,
Maana katika Yesu, anzia mstari wa 8.
angalieni mtu asifanye mateka kwa elimu yake ya bure
Mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Tupe habari. Maliza.
Maana katika yeye Kristo, Kristo unakaa utimilifu wote, unakaa utimilifu wote, unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Huyo nani? Huyo nani? Huyo Yesu. Rudia. Rudia. Wa nani? Kumbe Yesu unakaa utimilifu wote wa nani?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunawashukuru wote ambao tumekuwa pamoja nanyi katika muhadhara ambao ama debate kubwa ambayo imeendelea katika mji wa Isiolo, na alhamdulillah leo tumekuwa ni wenye kumaliza na tumemaliza vizuri kabisa, na wallahi mbele ya Allah bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah imesimama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kilio chetu ni kwamba tumemaliza dawa na bado tunaendelea na ule mchango wetu. Vyombo zimeharibika haribika, zinahitaji kutengezwa na kuna zingine pia zinahitaji kununuliwa. Alhamdulillah, kwa amplifier mixer ndio hiyo mnaona ni mpya kabisa, imenunuliwa alhamdulillah. So kitu ambacho inahitajika, hizi speaker zimeharibika upande wa tutor zimeharibika na tunahitaji bado mawaya na nini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bado tunahitaji support. Kando na vyombo, ndugu zangu Waislamu, kesho tuko na safari mrefu sana, bado tunaendelea. Tukiondoka hapa insha Allah, safari tunaondoka hapa mpaka katika mji wa Sololo insha Allah. Sololo ni kutoka hapa Isiolo unapita Marsabit alafu unafika Sololo, ndio tunaenda dawa insha Allah. Na mmeona tuko timu kubwa kabisa, tuko walimu zaidi ya walimu 7, na yote hatuende kampeni ya mwanadamu, hatuendi kutangaza mwanadamu, tunaenda kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sitaki nitumie muda mwingi sana. Sote tumesoma Qur'ani na maliza kwa hii aya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hivyo tunahitaji kwanza mfuko wa dawa, na bado kuna vyombo ambavyo tunahitaji kuzirekebisha. Inahitajika takriban shilingi 100,000 ndugu zangu Waislamu. Hii 100,000 itatoka wapi? Ni mimi na wewe tukijitolelea, mwenye 1,000, mwenye 2,000, mwenye 10,000, chochote ambacho uko nacho. Namba ya simu itakuwa ni yenye kuandikwa hapo, na hiyo namba ndio inatumika kwa grupu zote ambazo unaona. Yaani Burhan Dawa namba ni 1, katika Taufik Dawa namba ni 1, Saidi Mwirigi Dawa namba ni 1, Muhadhara Reloaded namba ni ngapi? Ni 1, ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni namba yetu ya M-Pesa. Wewe weka kitu ambacho uko nacho na wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah. Kwa hiyo machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hussein, njoo kidogo uongee. Acha Sheikh Hussein naye aongezee mawili matatu hapa inshallah. Aongezee jambo moja ambalo tunataka aongee kidogo hapo Hussein. Sheikh Hussein.
Naam, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah wa akhwati fillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila ala dhalimin. Wallahi tuna shukrani za dhati kabisa kwa sababu ya support zenu ambazo mnazidi kuzidhihirisha na kutuonyesha sisi tuna furaha zaidi katika nyoyo zetu. Hatuna cha kuwalipeni isipokuwa kila siku tunawafanyieni dua wafuatiliaji wa channel zetu wote na wote ambao wanatufuatilia na kutaka kujua shughuli hizi zinaendelea namna gani na pia tumefikia wapi, na wengine pia wanaulizia. Kama mlivyoambiwa na Ustadh Saidi, wallahi hapa tuko Isiolo. Tumemaliza siku ya leo alhamdulillah. Imekuwa ni kipindi kirefu cha malumbano na kongamano ambalo lilikuwa ni kongamano nzuri kwa sababu watu wamefurahia, kwa sababu ya imekuwa ni debate ya aina yake, na pia watu wamefaidika kwa elimu, na pia tumefurahi kuwapata walimu wakongwe zaidi. Pia video mmeziangalia, mmeziona. Na leo Waislamu, wallahi tumekuja kwenu kama ilivyo ada desturi, kwa sababu kazi hii ni kazi yangu na ni kazi yako, na kila anayetoa shilingi yake umeshaahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa hivyo mtusamehe hata kama lafdhi yetu ya Kiarabu kidogo ina mushkila mushkila, lakini aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi, na Allah subhanahu wa ta'ala ameshaahidi hilo kwamba ukitoa chochote utakikwenda kukipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kesho sisi tunaondoka, tuko katika safari, tunahitaji nusra zenu, mwenye kidogo, mwenye kikubwa, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiangalie anayekuitisha ni nani, siku zote angalia kazi ambayo inakwenda kufanya shilingi hiyo. Na pia ukitoa Muislamu, kumbuka kutia nia, kwa sababu innamal a'malu biniya, unalipwa kulingana na nia yako. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi maarufu zaidi kwamba man ahaba lillah wa abghadha lillah wa atta lillah wa man'a lillah faqad istakmala al-iman. Imani ya mtu inakamilika pindi tu atakapofanya mambo yale ambayo anayafanya akafanya isipokuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukitoka hapa tunakwenda kumtangaza Allah jalla jalalu, hakuna shughuli nyingine ambayo tunaifanya. Kwa hivyo msituache na msiegemee upande, tunaombeni inshallah kwa ajili ya support zenu. Hapo namba iko hapo tayari mnaiona kwenye screen hapo juu. Tuma chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakwenda kukipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, namuona ustadhi wangu yuko hapa anataka kuongezea zaidi maneno mawili matatu. Barakallahu fikum wa zawadakumullahu rizqa wa taqwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kama mnavyojua inshallah tumemaliza muhadhara katika mji wa Isiolo, na naamini siku 10 hizi ambazo tumefanya debate ya Pastor Ndacha, wallahi hata Waislamu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wamefurahi, kwa sababu tumemtetea kwa kila hali na mali, na hii ndiyo kazi yetu kwa ajili ya kumtetea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ndugu zenu tumejinyima kwa ajili ya kununua hivi vyombo vya dawa, na imechukua karibia shilingi 46,000 na ni gharama kubwa sana, na bado waya zote zinatusumbua, na spika mbili bado tunahitajia. Spika moja ni shilingi 26,000 kwa yule ambaye anaweza akatusimamia gharama hizo. Leo usiku tunahitaji sehemu ya kulala, na kesho tunataka mafuta ya gari yetu kubwa hapa mpaka kurudi Nairobi. Kwenda mpaka Nairobi ni kama shilingi 12,000 kwa sababu ile gari yetu inakunywa mafuta shilingi 12,000 mpaka Nairobi, na gari ya Sheikh Ibrahim vile vile tuko nayo hapa inshallah. Kwa wale ambao wanaweza kutufanyia nusra hiyo waweze kutusaidia inshallah. Kila unachokifanya hauifanyi kwa kuipoteza. Kama unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ma indakum yanfad, ulicho nacho ni yenye kuisha, wama inda Allahi baqin, na kile ambacho kiko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umekiweka mbele ya Allah kitabakia inshallah.
Kama unatupenda kwa ajili ya Allah, hautupendi kwa sababu unatuona, la, unatupenda kwa ajili tunachokifanya ni kitu ambacho kinakupendeza. Insha Allah, hata ukitoa kile ambacho unakitoa ni kwa ajili ya hiyo kazi, sio kwa sababu unamjua Muhammad ama unamjua Sheikh Ibrahim ama unamjua fulani, la, ni kwa sababu umependezwa na kile ambacho tunakifanya. Kuna watu wengi ambao unawafahamu, lakini huwezi kuwatumia, moyo wako unakataa. Lakini kama moyo wako wenyewe unakubali useme tunachokifanya ni jambo la haki, basi bila wasiwasi, bila shaka, wallahi tushirikiane pamoja kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na muongojea Sheikh Ibrahim hapa, alikuwa anakwenda kusali Isha Maghrib hapa kidogo, naomba na yeye akuje hapa aweze kutilia kilma moja ama mbili. Tunachokiulizia ni harakati tu za dawa. Kuna wale mandugu zetu ambazo wanatusaidia harakati hizi, ndio maana wakati mwingine tunajizuia zuia katika kuitisha sana, lakini tunataka wakati ambao unafaa na wakati mwafaka. Sasa hivi vyombo tumepata mashine alhamdulillah. Sasa hivi khairi Allah amejalia, shilingi 46,000 zimetumika kwa ajili ya mashine hiyo, na bado tunahitaji kama spika mbili, moja 26,000 26, nadhani gharama yake mnaijua, na tunahitaji mafuta ya gari kesho tuweze kuondoka. Tunaweza tukakaa hapa tukaondoka bila tukakosa namna ya kuondoka, na tukiendelea kuzidi. Sheikh Ibrahim Kale, baba yetu tuko naye hapa Sheikh Ibrahim, inshallah tulikuwa tunafanya harakati hapa siku 10 na alhamdulillah tumepata mashini mpya hapa kwa ajili ya kuifanya dawa, lakini bado vyombo vingine na spika zinasumbua, tunahitaji harakati hizo, na tuna gari ya shekhe kubwa na gari yetu hapo hiyo ndogo ya Succeed. Tunataka kwenda safari, tukiendelea kukaa hapa kesho gharama zitaendelea kuzidi. Tunahitaji mafuta ya haraka haraka kwa ajili ya kuondoka inshallah. Tufanyieni nusura hiyo na gharama zaidi inshallah.
Mafuta na gharama zaidi. Basi mshaongea inshallah.
Sema
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh amewaeleza tuko hapa Isiolo na tunaondoka inshallah biidhnillahil karim. Kwa hivyo wote ambao wale ambao wanasaidia da'wa wanajua, wale wapenzi wa da'wa inshallah, namba ndiyo hiyo, kila mmoja afanye juhudi lake inshallah. Gari liko hapa kubwa, linataka mafuta, maspika zinabebwa, mashine zimetusumbua kidogo, lakini alhamdulillah bado tunaendelea da'wa biidhnillahil karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh inshallah.
Wa Mungu
Kwa hivyo Baba na Mwana wana asili ngapi?
moja.
Si ndio? Nyinyi shida yenu ni kuwa hamkubali Yesu ni mwana wa Mungu. Mtakataaje Yesu ni mwana wa Mungu? Mtakubalije uungu wake? Lakini kulingana na Qur'ani, Mtume Muhammad kama angejua Yesu ni mwana wa Mungu, angekubali mpaka uungu wake na amwabudu. 43:81 Qur'ani.
Sema Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, angalikuwa na mtoto,
Sema Muhammad. Tuende. Kama angelikuwa na mtoto,
ingekuwa kwanza kumwabudu mtoto huyo,
kumbe Muhammad kama Mungu angekuwa na mtoto angefanyaje?
angekuwa kwanza kumwabudu.
Kwa sababu mtoto
Ana uungu.
ana uungu. Ndio naona tunaongelea uungu wa Yesu. Uungu wa Yesu unapatikana kwa sababu ni mwana wa Mungu. Msomaji, tumepata ya kwamba Yesu amekuja kwa jina la nani?
Ndio baba yake, baba yake.
Jina la nani? Nisaidie Waibrania 1, mstari wake ni wa 3, mstari wake ni wa 2. Alafu niende kwenye Qur'ani 3:49 aliyoitoa. Kama kuna makosa Allah anaweza kufanya ni kumwachia kiumbe aumbe, atakuwa amefanya makosa ya jinai. Lakini Allah hawezi. Allah anamkubali Yesu aumbe, maana najua Yesu ana asili moja na yeye. Kwani Yesu amekubali Yesu aumbe ndege? Mnasema Yesu ameumba ndege kwa idhini ya Allah. Kwa nini Muhammad asiumbe ndege? Why? Soma msomaji.
Inasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
Ndio. Mwisho wa siku hizi anasema na sisi katika mwana.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye, tena kwa yeye, tena kwa yeye alifanya ulimwengu.
Tupe habari. Rudia. Rudia. Amefanyaje? Kumbe Mungu ameumba ulimwengu kupitia nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mungu ameumba dunia kupitia nani?
Yesu
Nisaidie Qurani 3:49. Allah ameumba ndege kupitia Yesu.
na atamfanya mtumwa kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Tupe habari. Yesu peke yake katika manabii 124,000 ambayo Waislamu wako nao, hakuna nabii amewahi kuumba hata hizi. Hakuna hata moja. Yesu peke yake Allah ametumia yeye kuumba ndege. Hiyo ndege ikiulizwa nani amekuumba, itasema ni Yesu. Abuduni Yesu Waislamu, acheni shida. Muabuduni Yesu. Muabuduni Yesu. Anaabudiwa paka na malaika, hata nyinyi mkikataa.
Nyinyi mtakataa, lakini malaika wanamwabudu. Nitakuonyesha. Msomaji, soma andiko.
Ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege.
Na unajua watu ambao ni professional kwenye mjadala wanakuwaga watulivu, wanasikiza hoja, wanaamuka kujibu hoja. Ukiona walimu wenye wanabishibishana na mwalimu akiongea, ujue si professional. Ujue hivyo. Ndio unaona sisi tumefanya mijadala nje na ndani ya Kenya. Tuna professional katika mjadala. Ndio naona mwalimu akiongea, huwezi ona nikiongea, ninanyamaza, ninamfuata, naamuka najibu hoja zake. Lakini hawa hawawezi kwa sababu si professional. Msomaji, soma andiko.
Ndio. Ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kita na mpuliza. Kwa nini? Nani amepuliza ndege?
Yesu, Yesu, Mwenyezi Mungu,
Nani ameumba ndege? Kwa idhini ya nani? Allah ameumba ndege kupitia nani?
Yesu,
Allah ameumba ndege kupitia nani?
Yesu.
Kwa maana Allah na Yesu wana asili moja.
Moja.
Kama Yesu sio wa asili moja na Allah, Allah hangekubali aumbe ndege. 16:17 Qur'ani. Hiyo mtalia mpaka siku ya Kiyama, ninawaambia. Na kama mjadala utaenda na uadilifu hivi, mimi nawaambia zile hoja tuko nazo, kama kutakuwa na utaratibu, hii Isiolo tunaigeuza juu chini hii. Mimi nawaambia, soma hiyo.
Inasema
Yesu ajui kwa sababu ni mwana, anaambiwa na baba, si ndio? Anaambiwa na baba, kwa maana Yesu ana baba ambaye Yesu ni mwanawe, anamwambia baba. Soma msomaji, rudia.
ati yule anayeumba, ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, naye ni Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa wale wasioumba?
Ni nani? Ni nani? Tuembe habari. Na kumbe yule ambaye si Mungu hawezi kufanyaje?
Hawezi kuumba
Wale wanaumba hawawezi kuwa sawa na nani?
na asiyeumba ndege, ndege, Allah.
Na Yesu ameumba nini? Yesu ameumba nini? Kwa hivyo ako sawa na nani? Ako sawa na Allah bana. Sio mimi nimesema, ni Qur'ani nimejengea hoja. Kama mna shida, kuweni na shida na Qur'ani, sio mimi. Sasa maandiko, je, Yesu ameitwa Mungu na akakubali na hakukataa? Msomaji, nisaidie 24:52 kitabu cha Luka.
Ndio
Yesu ameitwa Mungu na hakukataa kabla mtume wenu na kabla ya Uislamu. Uislamu ulipokuja ukaja kupinga uungu wa Yesu. Soma tusikie.
inasema wakamwabudu, wakamwabudu, aliabudiwa.
Inasemaje? Hata wakafanyaje? Kumbe Yesu alifanyaje? Twende kitabu kinaitwa Yohana 20:28. 20:28. Muda bado upo, ninaendelea nikionyeshwa. Dakika 4, dakika 3. Niko katika muda. Soma tusikie.
Yesu akawaambia wewe, inasema Tomaso akajibu akamwambia,
Yesu akawaambia, Tomaso akajibu akamwambia, rudia, na nani?
Bwana wangu, Bwana wangu na Mungu wangu
Kama Yesu angejua yeye si Mungu, si angemkataza?
kabisa.
Hakuna mahali Yesu alimkataza, alikubali. Hoja katika mada Yohana 1:1, nikae niwagojee dakika zao 10 kieleweke.
Inasema
Na mimi nataka huyu mzee, msimweke hapo chini huyu mzee. Kwanza hii ndio mada nataka. Huyu msomaji, soma maandiko.
hapo mwanzo kulikuwako neno.
Mbona iwe mkutano ya utaratibu huyu mzee, na iwe mkutano ya utaratibu, haina matusi, haina kejeli huyu. Soma hiyo.
8:0 nasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Swali katika hoja, huyu neno ambaye ni Mungu ni nani kama si Yesu? Dakika zangu, dakika moja Msomaji, katika hiyo dakika yangu moja nisaidie Qur'ani 57:3.
kabisa. Ndio 57:3
Hapa itaeleweka.
inasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, wa mwisho.
Tupe habari. Yeye ndiye wa mwanzo ndiye nini? Ufunuo 22:13.
Inasema wa mwisho ya Mungu.
Yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho. Hiyo ni sifa ya nani? Tupe habari.
Inasema hivi, mimi ni Alfa na Omega,
Yesu anasema mimi ni Alfa na nani?
na Omega, mwanzo na mwisho, mwisho, mwanzo na mwisho.
Na Allah ni wa mwanzo na Yesu. Kwa hivyo Yesu ako sawa na nani?
Allah.
Imekauka na wagoja dakika 10.
Inna lillahi Waislamu, inna lillahi. Tafadhali vile tulivyoomba, walimu mnakaa kwa mada.
Na pale meza mnamwachia msomaji. Yarit pale imelalamika kwamba unaongeza. Leo mkutano tofauti kabisa. Tunaomba ubaki kwa mic. Waislamu tumlete mwalimu gani? Sasa si nyinyi ndio mtasema. Mimi ni timekeeper. Hapo kwanza wazee mtanisaidia. Hapa mashekh wanalalamika ya kwamba hapa tunachanganyika sana. Tafadhali. Tafadhali tupatie wakina mama nafasi yao. Hebu tokeni hapa tafadhali, wapatie, wacha kusimama nyuma wakina mama. Endeni kwa wanaume. Waislamu tulete mwalimu gani? Hapana, hatujasikia. Tulete mwalimu gani? Wote tunasinzia uwanjani. Hebu inua mkono juu. Inua mkono juu kabisa. Inua mkono juu. Haya, kunja ngumi. Kunja, tingiza kidogo. Tunamkaribisha nani? Tunamkaribisha nani? Tingiza sasa. Fungua sauti, sema eh. Hapana, fungua sema eh. Takbir! Takbir! Sheikh Ibrahim, uwanja wako. Uwanja ni wako. Aya, msomaji kwa meza.
Wanasema chapa.
Chapa. Nipe ruhusa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu peana kiti.
Anza.
Nimeanza.
Mi kwanza nashangaa. Anasema anaanza kulalamika hapa kama ako police station. Yaani ye ni professional, anaongea na watu makando kando huko. Anasema mtu professional haongei huko. Ukiona mtu anaongea huko, ujue yale unaongea ni upuzi. Na we kama ni professional hausikizi kando kando. Nimekaa hapa nyuma ni kama mimi namdunga kisu. Baba, tunaanza sasa. Mimi sitachukua hata dakika 10. Ndacha amehama kutoka Yesu Mungu, amekuja Mungu. Amehama kutoka Yesu Mungu, amekuja kusema Yesu ni Mungu. Yaani mimi baba, mtoto wangu akose kwenda shule, asubuhi nivae uniform, alafu ni kwa sababu mtoto mgonjwa niende nikae darasani na bagi yangu na ndevu yangu. Nitaelewekaje? Hii ndiyo imani na akili ya Wakristo. Andiko si mwana, topic si mwana wa Mungu, topic ni Yesu ni Mungu. Katika Yohana 22:40 amesema, amekuja hapa. Toa Yohana 22:40, mwisho kuna swali, ni habari ya mwana, sio Yesu kuwa Mungu. Sitaki kupoteza wakati hapo. Methali inasema yeye aongeaye kile ambacho hakuulizwa ana upumbavu na ujinga. Sio mimi nasema, sijakutukana, andiko. Jambo la pili, ametoa andiko, anasema Yesu ni mwana, yani mwana Yesu na Mungu wako pamoja. Yesu, tunakuuliza wewe ni Mungu? Yohana 14:28. Wacha tuende kiprofessional vile unataka leo, nikudunge masiringe ile kalikali penicillin. Soma.
28 nasema hivi, kitabu ni cha Biblia.
Lia.
Mlisikia kwamba mimi nawaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
Mlisikia kwamba naenda zangu, tena mimi Yesu nakuja kwenu.
Kama mngelinipenda
Kama wewe ndacha ungependa Yesu, ungefurahi kabisa, kwa maana naenda huko.
mngelifurahi, kwa maana naenda kwa Baba, kwa maana
Baba yani Mungu.
Baba ni mkuu kuliko mimi Yesu.
Nikufahamishe na Kikuyu. Yesu anasema Baba Mungu ni mkuu kuliko. Kwa hivyo nani mdosi? Akakuja akasema Yesu alikuwa kabla Ibrahim. Akatoa Tomaso 20:28, ndio namfundisha maandiko.
When you go to school as an English teacher or an English student, you have to learn what is the meaning of a dot, what is the meaning of a comma, and what is the meaning of an ear. The mark as an ear, and what is the meaning as a mark and a dot under it. Lazima ujue kuna alama ambazo katika maandiko lazima ufahamu. Kuna alama dot, maana yake sentensi imekwisha. Kuna alama ya koma, unachukua pumzi ndio unaendelea maandiko. Kuna alama ya masikio, hiyo ni alama ya swali. Kuna alama ya nini? Ya mstari, alafu dot chini yake inaitwa the exclamation mark, inaitwa alama ya mshangao. Sasa nikisema Mungu wangu, mimi nimekuwa Mungu wako, wewe umekuwa Mungu wangu. Yaani badala ya kutoa maandiko unakuja hapa kulalamika tu, kutoa mada ambayo haipo. Akakuja akasema Yesu katika Qur'ani sura ya 3 aya 49 alipulizia roho ndege. Katika Biblia Agano la Kale kuna manabii waliumba siafu. Katika Qur'ani sura ya 2 aya 53 Ibrahim, Nabii Ibrahim alikatakata ndege akaweka kila mmoja katika mlima 4, akaziita zikawa ndege. Anakuwa Mungu. Qur'ani inasema akapuliza zikawa ndege kwa idhini ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo bila idhini ya Mungu haiwezi fanyika kitu. Kwa hivyo mwenye idhini na asiyekuwa na idhini, nani mdosi?
Boss ni mkubwa, Allah. Yesu ni maskini.
Ndio nimesema sitatumia dakika 10. Sitaenda. Kwa hiyo hiyo habari ya mwana ndio mimi nitaenda. Nitamfuata huko huko msituni. Mungu hana mfano wake duniani na hawezi kuwa na sawa yote. Kitabu cha Kutoka 9:14.
9:14. Kitabu ni ya Kutoka.
Kuja hapa leo, hiyo suti tutakutoa tukuvalishe kanzu na ala khawatak. Soma.
9:14 inasema hivi, kitabu kisichokuwa na bismillah.
Ndiyo baba.
Inasema hivi.
Aha.
14 inasema kwani wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako.
Kwani Aha.
Na juu ya watumishi wako.
Mungu anasema Na juu ya watu wako.
na juu ya watu wako. Ili upate kujua ya kwamba
ili upate kujua nyinyi mjue ya kwamba Aha.
hapana mmoja mfano wa mimi ulimwenguni kote.
Hakuna mfano wa mimi. Mungu anasema Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Hakuna mfano wa nani? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Hakuna mfano wa Mungu. Alafu unakuja kusema Yesu hapa Mungu. Hata sitaki kumfundisha zaidi huu mtoto. Unajua mtoto wa nasari na mtoto wa standard 7 hawezi shindana. Yohana 3:16, mimi nakaa chini. Ukinijibu hiyo unanipeleka kanisani.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Sikiza maneno. Ngoja kidogo. Sikiza wewe ndacha. Unakuja hapa library, hapa si library. Ungesoma huko. Mimi nimekaa hapa aya zako zote nashika kichwa. Professional, professional. Professional gani? Soma aya.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee,
Kwa maana jinsi hii hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila aaminiye asipotee.
Subiri. Mungu akamleta akamtoa mwanao wa nini?
Wa pekee.
Huyo Mungu alimtoa mwana gani? Na huyo mwana aliyetolewa ni nani? Kuja hapa nakupa maswali ulete majibu. Namwachia hiyo masaa yote. Kuja. Professional. Huyo Mungu ni Mungu, huyo Mungu alileta mwana gani? Na huyo Mungu ni nani alileta huyo mwana? Huyo mtoto aliletwa na Mungu ni nani? Na huyo Mungu alileta mtoto ni akuja. Mnanielewa Kiswahili ama hamuelewi? Huyo hajui. Ngai ũcio wa igũrũ nĩ arehire kamwana. Kamwana gaka nĩ mwana ũrĩkũ? Na ũyũ Ngai atũmire mwana ũyũ nĩ mwana nĩ Ngai ũrĩkũ? Oka ũrehe majibu hapa.
Huyu anaitwa Sheikh Ibrahim. Anaitwa nani?
Ndio wewe ndio umeguzaguza, sio sisi.
Kuna dakika
Bado ni yako, shika.
Ili tujue Yesu Mungu. Huyo Mungu alitumwa mtoto.
basi.
Huyo mtoto alitumwa na Mungu gani? Na huyo Mungu alimtuma huyu mtoto, huyu mtoto ni nani? Akijibu hiyo tu ananipeleka kanisani. Hata sitaki debate kubwa.
Haya.
Sio peke yako, wote wanakufuata. Wangapi wanamfuata Sheikh Ibrahim kanisani? I know hawa watu wote unaenda na wao. Maajabu hiyo. Isiolo wewe umesema unataka kugeuza Isiolo juu na chini. Haya. Texas sio? Si amesema hivyo eh? Amekurahisishia kazi, jibu hiyo tu uondoke nao watu wote tuende pamoja. Haya. Dakika tunaenda mwalimu.